Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Taharuki, familia yakuta jeneza katika kijiji cha Ebunyang'anyi, kata ya Bunyala, Kakamega nchini Kenya. Imepatwa na mshtuko baada ya kuamka na kupata jeneza lililokuwa na misalaba mitatu likiwa limewekwa mlangoni nje ya mlango wa nyumba ya Peter Wekondi, mzee mkongwe ambaye pia ni mgonjwa. Mmoja aliyoshuhudia kisa hicho cha kushangaza kilichotokea leo asubuhi, Jennifer Masika, amesema kuwa jeneza hilo lilikuwa limefungwa kwenye kitambaa cheupe huku nzi wakiwa wamejaa juu yake. Leo asubuhi nilipokuwa nikienda shambani, niliona jeneza nje ya nyumba ya majirani zangu na nikawaamsha kuwaarifu. Nilishtuka kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hicho maishani, amesema Masika. Kwa muda mfupi tukio hilo lilikuwa limevuta umati mkubwa uliokusanyika katika boma hilo kushuhudia kisa hicho kilichowaacha midomo wazi. Watu wasiojulikana walikuwa wameacha jeneza hilo nje ya mlango wa nyumba ya Peter Wekondi, mzee mkongwe ambaye pia ni mgonjwa. Baada ya kufungua jeneza hilo, wenyeji hao waliachwa na mshtuko baada ya kupata mchanga na vifaa vingine visivyojulikana, baadhi yao wakihusisha kisa hicho na ushirikina ambao walisema huenda muhusika alichukua hatua hiyo kutokana na wivu. Jotam Makoka, mzee wa nyumba kumi, alitoa wito kwa wenyeji kupendana na kuishi kwa amani na uwiano. Ninawarai watu wetu waachane na njia za kitamaduni zilizopitwa na wakati na kuleta hofu miongoni mwa wengi. Hatuishi tena kama enzi zile za mababu zetu, alisema Makoka. Familia ya waliotendwa kisa hicho yake Jacqueline Otengo sasa inaishi kwa hofu kubwa na sasa imetoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusu tukio hilo kusaidia kutegua kitendawili kabla ya familia yake kuanza kushuhudia misururu ya maafa. Du, ama kweli dunia ina mambo. Unalala, unaamka asubuhi, unakutana na jeneza. Yaani watu wamejichanga, wameenda kununua jeneza, wameenda kununua sanda na vitu vingine. Baada ya hapo labda wamekosa, baada ya hapo wamekodi usafiri kulibeba hilo jeneza mpaka sehemu unaoishi. Wakajimu asubuhi kabisa bila kulala, wanaweka mlangoni kwako. Wanafanya hivyo ili iwe nini? Na kama ujuavyo, sisi wanadamu chochote tunachofanya lazima kina faida upande wetu. Je, hawa walioliweka hilo jeneza wana faida gani kuhusiana na kuweka hilo jeneza? Wametumwa na nani? Wana malengo gani? Ama kuna sehemu walikuwa wanapeleka wakajikuta wamechoka na kuliacha hapo? Je, we mwenzangu unafikiria nini kuhusiana na hiki? Ni kipi unajua zaidi kuhusiana na masuala haya ya majeneza? Karibu kwa mchango wako.